Yaani mimi mwenyewe tu pale nilipoanza pale moto kuwaka hapa shingoni, nilijisikia tu ninafika kwenye shimo lile. Nisikujua ni mahali gani. Mimi niona tu kwenye shimo.
Kuna giza.
Giza chini giza. Ndio wamepangana wale, sijui walikuwa ni mashetani, yani walikuwa hawaeleweki. Ndio wakanipokea. Sasa waliponipokea wakaanza kuwa wananichoma hivi na mavitu, wanainua hivi ziwa. Ndio nazidi kuona maumivu, ninalia kweli, niliteseka. Nikitaka kwamba nivuke, ninashuka tena. Hivyo hivyo tu. Alafu nikishuka wanashangilia mno. Hivyo hivyo tu, nikitaka kupanda tena wanashuka, ninashuka wanashangilia. Mara ghafla nikamuona mtu mrefu mwenye nguo nyeupe. Nilisikia tu ameniweka kwenye machela. Ananipandisha hivi, ananipandisha mpaka akanivusha. Nikatoka kwenye lile shimo. Nilipotoka kwenye shimo lile, nilishtukia nimo kitandani hivi nimelala. Alafu nimeangalia juu. Aliponifikisha nikaona maandiko hewani yamesomwa pale, maandiko yanasema Yesu anasamehe alafu Yesu anaponya. Nilipoona yale maandiko, mama nikamuona hali analia, wote ndani wamechanganyikiwa, hali yangu imebadilika. Sasa nilipoona ile nikapata ile ahueni. Nikaanza kusema, nikamwambia mama, mama nimekufa. Hali ya mauti ikanuka, mauti ikaanza kunuka. Alisema mauti waga inanuka, ikaanza kunuka mauti kabisa. Ninaona kana kwamba ninakufa kabisa. Sasa bahati nzuri pale tulikuwa karibu naye mchungaji wa kanisa la EAGT. Mimi mama nikamwambia
EAGT kule nyumbani kwenu kule.
Ni sehemu nyingine, si ni kwa mama
Kule ni kwa mama.
Kijiji kimoja kinaitwa Busalala.
Okay. Mchungaji nani?
Mchungaji Petro Horope.
Petro
Sasa mama akabidi, sababu mama yuko katika imani ambao yani haelewi maana ya wokovu. Mimi nikasema mama, kama hivi ninakufa baba, mimi niende nikaombewe. Hakika Yesu atanifungua. Mimi nahisi yani nakufa, maana inanuka mauti kabisa, inanuka kifo. Mama akasema yupo mwingine walikuja kumsaidia mama, maana aliona hali ni mbaya, wakakimbilia mnyaa. Yani wapeleke kwa mganga, yani nitemee mate.
Yani ukifanya hivyo ili iweje? Yani ukifanya hivyo.
Yani kutemea ile mnyaa ni manake ili akaelezee mambo yako yote yule mganga, hata kama nisipoenda mimi. Sasa nilipokamata yule mnyaa mimi, ghafla ukanyauka, ukawa mweusi. Yani inamaanisha kwamba hakuna mtu pale, yani ukinyauka ile mnyaa inamaanisha kwamba hakuna mtu. Nilipoishika wakasema, jamani, uzima hapo haupo yule msichana, jamani, mnyaa umenyauka, umekuwa mweusi. Mimi nilichokisema nasema mimi naenda kuombewa, hakika ninapona. Kweli nikaanza kushikilia nyumba, maana nguvu hamna. Nimeshakuwa kupeperusa, yani ya kupeperusika tu. Nikaanza kushikilia nyumba, ninazunguka mpaka nikafika kwa mchungaji. Mchungaji alipoiona hali akasema, Aisee, hali yako ni mbaya, njoo mama nikufanyie maombi. Alipoanza kunisema ya toba, alisema sema e Yesu. Nilitamka ya kwanza, ya pili sikuweza. Haya yote yakang'ang'ania, nikawa sitamki, nikarudi kwenye giza. Giza lile nikaanza kuhangaika. Kumbe yani hali yangu ni mbaya sana. Yani pale nilipofungia alianza kusema mchungaji, kama ulikuwa huna imani unaweza kukimbia. Yani wote mwili nimekuwa baridi. Baridi kabisa wote miguu. Sasa wenyewe wakasimilia tu imani. Wakaanza kuniombea, wakaanza kuniombea. Mimi niko kwenye giza, sielewi chochote. Ninahangaika tu huko. Yaani nahangaika pa kwenda. Yaani niko kwenye giza kubwa sana. Ndio nikashtukia, ndo nimerudi. Nikajiona, nikaanza kujitambua, akaniita, nikaitika. Nilikuwa na herezi mbili. Ikabidi zile wazikate
Ambazo ulitoa kwa mganga huko.
Kwa mganga nilikuwa nimezivaa. Nikazikata zile herizi. Mtoto wangu naye alikuwa na herizi mbili. Na zenyewe tukazikata. Nilipozikata akasema mama mchungaji, inabidi urudi, maana ilikuwa saa 11, rudi sasa nyumbani. Ukifika muda wa kulala uje tena.
Yani pale muda alishakuja na kakaangu sasa nimfuata akaja kuniangalia ile hali. Nilipofika kweli saa 2 akaniambia kakaangu twende, tukaenda. Tulipoenda mchungaji tena akaanza maombi na mama mchungaji. Aise, nikarudi tena kwenye hali ile, nikarudi gizani. Walipoanza tu kuomba, yani hali ya mauti tena ikanikaba. Wakaanza kuhangaika kuomba, yani kakangu alilia akishika miguu yote imekuwa baridi kama imewekwa kwenye mfiriji. Mpaka wakaanza kuniambia, yani walianza kuniambia baada ya kufunguliwa. Mpaka wakaanza kusema simama katika imani atapona. Na kweli wakaanza kuomba kuomba kuomba. Ghafla nikaona mwili wote umefunguliwa ila miguu kama inawaka moto. Nikamwambia mchungaji, yani miguu kama inawaka moto. Akaishikilia tena miguu, akaanza kuomba kuomba kuomba, ikahama tena ikaenda kwenye magoti. Yani kama kitu kinakimbia. Wakaanza tena kushikia, ikahama tena ikaenda kwenye ziwa. Yaani vile ilivyokuwa linauma ndo ikawa inauma hivyo. Nikasema irudi tena kwenye ziwa, akashikilia tena akaanza kuomba kuomba. Baadaye nikafunguliwa. Akasema nenda kalale, Mungu huyu pamoja nawe. Mpaka akaanza kusema simama katika imani atapona. Na kweli wakaanza kuomba kuomba kuomba. Ghafla nikaona mwili wote umefunguliwa ila miguu kama inawaka moto. Nikamwambia mchungaji, yani miguu kama inawaka moto. Akaishikilia tena miguu, akaanza kuomba kuomba kuomba, ikahama tena ikaenda kwenye magoti. Yani kama kitu kinakimbia. Wakaanza tena kushikia, ikahama tena ikaenda kwenye ziwa. Yaani vile ilivyokuwa linauma ndo ikawa inauma hivyo. Nikasema irudi tena kwenye ziwa, akashikilia tena akaanza kuomba kuomba. Baadaye nikafunguliwa. Akasema nenda kalale, Mungu huyu pamoja nawe. Kweli nikarudi nikalala. Kesho yake asubuhi lile ziwa yani limetaka kama kudondoka, yani litaka kama kudondoka, yani mstari limejikata hivi, yani kidogo lishuke. Sasa ikawa ni nguvu, yani ikawa kana kwamba ile kidonda kilikuwa kidonda kama kimeanza kukaukia, likakaukia lile ziwa. Likakaukia lile ziwa. Siku hiyo tu, siku niamka limekaukia, yani hamna hata yale maumivu. Nilikaa kama wiki nzima mwili wote huu, yani nikaanza yani ngozi ikaanza kutoka, ikaanza kuja nyingine tu. Mwili wote mzima. Na nimekaa kama wiki tena moja, mwanangu nikaota ndoto mimi. Nikaona mama ndo nikamuelezea ile ndoto, nikasema nimeota ndoto humu ndani mwanangu ametemewa na nyoka. Akasema kweli eh. Kweli tulikaa kama siku kama tatu hivi, kweli mtoto akawa hafumbui macho. Akafumba jumla macho. Akitaka kufumbua machozi yanatiririka. Ana miezi miwili. Yanatiririka. Nikajiuliza Mungu wangu ni nini? Ni mimi imani yangu imebabaika, yani maneno ananiambia, yani hivi hivi tu kuomba bado kwenye msuko msuko hivi. Inabidi kwanza tumia dawa kwanza. Yani imani yangu imebabaika kweli, sijasimika vizuri. Sasa Wananishauri tena nitumie dawa.
Wanakushauri utumie dawa.
Sasa mtoto wangu akawa hafumbui mpaka siku 5. Yani kwenye kobo ukifanya hivi yani ile rangi nyeusi haipo. Yote blue kabisa, macho yote ni blue.
Imekuwa ya blue.
Blue kabisa. Ikabidi tufanyaje? Akamuita yule mganga mwingine tena ambaye aliyenitengenezea mpaka mimba ikaonekana. Akaja, alipokuja akasema, alipomwangalia mtoto hafumbui, yani akitaka kunyonya, yani anafanya tu ishara kama anatafuta ziwa, anampa. Kweli alipokuja yule mganga akasema tuombe Mungu kwa huyu mtoto. Nikishika nywele za kwenye utosi kama zikingoka jua hakuna mtoto. Nikasema itakavyokuwa sawa tu, yani imani yangu. Kweli aliposhika hivi, mtoto nywele hazikung'oka za kwenye utosi. Akasema kumbe yuko hai. Nilichoambiwa nenda katafute, yani kuna kamea hivi, niambia nenda katafute Alafu usikachume kwa kutumia mikono, ukaume kwa meno. Kwa hiyo nilienda nikafanya vile, nikaja ninatafuna. Nikawa yani nampangusa kwa ulimi kwenye macho, ila haikufanikisha kitu. Nilichofanya pale, mama akasema inabidi tuende huko huko kabisa. Tukaenda.
Kwani kwa kipindi hicho ulikuwa uendelei tena kwenda kanisani au?
Hamna kabisa, nilikuwa nimesha.
Kwa nini? Kwa nini?
Kwa sababu yale majaribu yani yale majaribu, kwa sababu na ushauri kwa vile msukosuko. Yani mimi nilikuwa, yani imani yangu ilishakuwa imehama, yani naona tu popote nitakapopata uzima ni pale. Ndo vile nilivyokuwa nahisi katika akili yangu. Sasa tulipofika kule kwa mganga, akaanza kumtengenezea mwanangu. Siku amemtengenezea, jicho lingine liko juu, lingine limeshuka, anavyoangalia. Akatengeneza tena, yakawa amejiangalia macho hivi. Nikasema, Mungu, mwanangu atakuwa vizuri kweli hivi? Nikawa nalia. Sasa yani mtoto hali ile ile tu. Ikafika kipindi, ikifika saa 5 mtoto halali usiku. Anakohoa jumla mpaka yani mpaka anatapika mpaka yani saa 11 hivyo hivyo kila siku. Mganga kila dawa, kila aina ya dawa ni vile vile tu. Ni vile vile, yani ni vile vile tu. Sasa nikawa usiku nimelala siku moja. Nikaona kana kwamba kitu kimefika kama kikagonga hivi ukuta, yani kama sauti inasikika hivi. Kwa nini wewe uko huku? Ghafla nilikuwa kama kwenye usingizi, nikatoka haraka. Nikakimbia. Walikuwa wamekaa pale nje. Wakasema, "Hey, amekimbia, amekimbia." Nilikimbia, nilipofika tu barabarani nikaona watu watatu wananifuata nyuma. Si nimeshafungua mimi, amebaki yule mtoto.
Okay.
Sasa nakimbia, wakanifuata nyuma, wakanifuata. Nawaambia mimi sirudi, kuna watu watatu wananifuata nyuma. Wakiangalia wenyewe hawaoni, ya mimi ndo ninawaona mimi.
Watu walikuwa wa aina gani?
Yani ni giza tu, yani kama umefunikwa giza hivi, naona kama wanakuja, ila giza siwaelewi. Ni sijui ni wanawake au wanaume au wako katika jinsia gani. Yani wamefunikwa tu kama giza hivi wanakuja. Alafu ilikuwa ni mbala mwezi, ila giza wenyewe ndo wamefunikwa giza kabisa. Ndo wananifuata mpaka wakaniambia rudi kwanza, nikarudi. Bahati nzuri mwanangu akafumbua macho, akawa naona vizuri, macho yake yote akatengemaa vizuri. Ndo akaniambia mganga, inabidi niwapeleke nyumbani, niwapeleke mimi. Ngoja kwanza nifungue njia zimefungwa huko. Akaenda kwanza yeye akafanya mambo yake huko mbele. Akafanya mambo yake huko mbele, ndo akanijia, tukaenda usiku kama saa 4 hivi. Tukafika nyumbani. Tukakaa. Tulipokaa mama mchungaji akanifuata. Akaniambia, yani wewe tena umeamua kurudi kwenye wokovu, hujajua katika hali ambayo Mungu amekutoa katika mauti. Nikasema jamani, naomba mniombee. Kweli na mimi nikawa naenda kanisani, mama akaanza kuniambia, imani akaanza kuja, akasema inabidi wewe unaenda kusali. Hata kama unatumia dawa hiyo unaenda kusali. Ilichofanyika pale, mama akaanza kuniambia hivyo. Sasa mimi nikawa naenda kanisani huku nina na mengine, kwanza mtoto wangu tena likafungwa jingine kwenye mkono. Nilikuwa naenda kanisani na jingine ninamvika, yani kama nikimvika nguo nzuri navika tena na jaketi kubwa. Nilikuwa nimefunikiza hivyo wasimuone.
Nini ilizi hizo au?
Hilizi kubwa kabisa ikafungwa humu, yani eti ya kumlinda. Yani nilikuwa wakitaka kuja kumbeba nilikuwa na wakatalia, maana wataliona kanisani. Wataliona hivyo hivyo tu. Sasa imani yangu ilipozidi kusimika vizuri, nikaamua kumkatia. Nilipomkatia nikatengenezwa pale baraza. Wazazi wangu wakaanza kunihoji, wakasema kwa nini umemkatia huyu mtoto? Bora ungemwacha mtoto awe nayo lile la kumlinda, wewe ndio uendelee na dini yako. Kama kufa ni huko huko wewe mwenyewe. Na mimi nikakataa, nikalikata. Ndo nikasimama kwenye wokovu. Baada ya hapo nikarudi kwa baba. Niliporudi
Baba yako yeye alikuwa wapi?
Huko kwa kama yeye alikuwa anakujaga na yeye alikuwa anakuja.
Kwa hiyo ilikuwa ni kijiji hicho hicho.
Yani kijiji tofauti, yani huko ni Shikamaharanga, kule ni Usalala, ni Busalala. Yani kata yenyewe inaitwa kata ya Mogwa. Lakini sio mbali sana. Sasa nikabidi nirudi kwa baba. Nikakaa huko. Katika mashauri mchungaji akaanza kuniambia inabidi tu ya hali ni mapito, turudi kwa mume wako. Na kweli ni mchungaji akaniambia funga na kuomba, nikafunga. Yani nimesimama vizuri kabisa. Nikafunga na kuomba kama siku 3. Akaniambia yani muulize Mungu kama kibali kipo cha kwenda huko, ili Mungu ukiwa naenda akufunike nguvu. Nilipoingia kwenye maombi nikaona siku ninamalizia yale maombi ya siku 3, nikawa nimefika kule, yani kwenye nyumba yangu ninaona ila msingi umepasuka na nyumba inataka kudondoka, nimo ndani ya nyumba ile. Sasa nikaenda tena kumuelezea, akaniambia ingia tena. Nilipoingia nikaona ninateremka kwenye mteremko mkali sana, yani kana kwamba naenda kuzama. Nikaendelea tu hivyo hivyo maombi, baadaye ndo nikaona niko vizuri. Ndo nikaenda kumuaga. Siku hiyo alikuwa amesafiri mchungaji, nikaenda kumuaga mama mchungaji, akaniambia haya. Alikuwa amekuja mume wangu nyumbani, ndo alikuwa amenijia, tukaenda. Nilipoenda huko nimekaa vita.
Na kwa kipindi hicho ulikuwa umepona tayari kabisa.
Nimeshapona kabisa.
Okay.
Nilipofika vita ni ile ile ikaanza kusonga. Maofi zangu vita kali sana. Na mimi nikasimama kwenye kwa kuwa nina Yesu pale sijamwacha. Sasa nilikuwa napambana vizuri sana vita. Nikaanza kuzipiga vita vizuri sana. Nakumbuka kuna siku moja nilikuwa nimeenda kanisani. Niliporudi, nilipofika tu maeneo pale nikaona kana kwamba kumefungwa na nguvu za giza pale. Kilichonifanya nikaingia kwenye maombi. Yani kukaa mpaka niingie kwenye maombi, yani kama nafsi inazungumza hivyo, yani wametawala nguvu za giza pale. Nikaanza kuomba, nikaomba. Nilipoanza kuomba nikasikia kishindo pale nyuma. Yani kama mtu anazunguka, anazunguka. Nilipozunguka ikawa kimya. Na mimi sina mashaka wala, ninaomba tu, ninaomba tu. Ndo nikasikia mlango umefunguliwa pale sebuleni. Mimi nikadhani ni mume wangu. Mimi ninaomba tu, najua ni yeye. Ninaomba tu, ninaomba tu. Sasa mara nika hivi mtu ameishia wapi? Sisikii wala viatu. Ila ninasikia kunaomba. Sisikii wala viatu. Nikajua ngoja niangalie. Kuona hivi mtu ameniangalia. Yaani amesimama hivi, amefungua pazia hivi kwenye chumba ananiangalia. Kumwangalia vizuri, ni mama mkwe wangu. Akafika na mtoto nilikuwa naye mgongoni nimembeba. Nilikuwa sijamshusha, ninaomba hivi nimesimama. Akafika hana lolote, mimi sijamwambia lolote, ninaomba tu. Akakosa la kufanya, akaanza kumshikashika tu mwanangu, anasema, kumbe mtoto amesinzia, sijui nini. Mimi niko kimya. Ninaomba. Baadaye akatoka, mimi naendelea na maombi. Nikatoka nje. Nilipofika tu nje wote wakaondoka, wakaenda ndani, nikawa peke yangu pale. Na mimi nilichokifanya nikachukua tu chakula ili ya kwamba aje ale mume wangu, nikakiweka ndani. Mimi sijala. Nimekaa pale yani katika hali Mungu alikuwa amenifurika sana. Nikabeba mimba ya pili. Yule mwingine akawa na miaka, alikuwa na miaka 2. Ndio nikabeba tena mimba.
Na alikuwa na afya nzuri tu, hakuugua tena.
Yani hakuugua tena. Kwa na afya nzuri tu. Baada ya hapo sasa nilipobeba ile mimba, kuna mke wa shemeji yangu. Shemeji yangu yani mkubwa wake na mume wangu mimi. Akaota ndoto akasema, nimeota ndoto, Mariam mimba yako imetoka. Nikasema ndio hivyo. Sasa aliponioteshea hiyo ndoto, na mimi siku moja nimelala, nikaona watu wawili wamekuja wakasimama, wakaanza kuniambia, yani sijui kama ilikuwa ni misukule sijui nini sijui. Wakaanza kusema tumetumwa Tukiijie kiumbe ambacho kimo ndani ya tumbo lako. Nikawanyoshea kidole nikasema katika jina la Yesu mmeshindwa. Ghafla wakafutika. Niko katika usingizi ule ule, nikajiona niko kama vile tulivyosimama hivi na wewe. Wako hapo wamesimama, yani kama mama mkwe wangu na wifi zangu. Wananiambia yani kama waning'alisha hivi kwenye kioo. Yani wananitazama kile ambacho kimo ndani ya tumbo langu wanakitazama ila hawakioni. Na mimi nimesimama tu ila yani kumbe Bwana alikuwa amekificha. Wanatazama tu hivi, wanaangalia, wanaangalia. Baadaye ghafla nikashtuka nimerushwa. Nikawa tena kitandani. Niko katika ndani ya ndoto tu, sijaamka pale. Nikajiona tena niko kwenye kitanda, yani ndani. Sasa nikashtuka tena. Niko kwenye barabara nzuri, yani kama imeng'arisha nyeupe kabisa na inatembea.